Na sisi ni mwendo wa show show, kila mtu apewe haki yake. Hatumuonei mtu, hatumdhulumu mtu. Serikali ipo madarakani kuona kwamba wananchi wake mnaishi kwa amani. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu, tusitengeneze lawama ambazo hazina msingi. Huyu mama kwa mfano anaitwa Latifa Auria Swai, ana hati ya wizara hii hapa, hati original kabisa. Na mmesikia hapa afisa wetu wa ardhi, mlikuja hapa mkaweka kikao cha usuluhishi na mihitasari ipo, alafu mnaikana. Wakati mwingine mnailaumu serikali ambavyo sio vizuri, na baadhi ya watu wa Kisarawe kwenye kukana kwenye hela, mtu anakuruka kabisa na kukataa. Sasa huyu ana hati kabisa ya wizara hii hapa hati, tumnyang'anyeje kiwanja chake? Kwa hiyo mimi niseme mama, unashaichukua hati yako, mtu asikusumbue, na mtu yote atakayemsumbua huyu mama namkamata. Kama unapingana na hati ya wizara, fungua kesi mahakamani kabisa. Kwanza mnawachelewesha kuleta maendeleo. Yani vitu vya msingi tusiletee. Latifa Raswai na zote za kwako. Nani hii hapa. Ana hati ya wizara. Sasa tunamsumbuaje? Na muhitasari ya halmashauri ipo. Mama wewe, kwa mamlaka nilionayo, wewe endelea na kazi zako. Hussein Eid Masudi, wewe hapa ya mzee, chukua hati yako hii hapa.
Mimi
Hakuna mtu yoyote kuwasumbua kuanzia sasa hivi. Mimi nawaomba nyie nendeni mahakamani.
Mheshimiwa, hawa wawili ndio na
Ndio.
Na kina Priscus wapo, kina Mwaikambo, wote wana haki.
Wana hati.
sasa mimi nilikuwa naomba wanionyeshe kwamba palipobakia na mimi niambulie.
Eneo lenu hamlijui kwa sababu mlikuwa mnauza kwa kukadiria, kata pale, kata pale, hapo hapo.
Hapana. Mheshimiwa, naomba sijui
Heka 800 mnauzaje mali ya baba, mnakula bila utaratibu? Heka 800.
hapa hakuna eka 800, hapa pana eka 18.
Heka 800 zilikuwa wapi?
Zingine ziko kule juu.
Mmeuza zipo bado?
Bado zipo.
Bado ngapi?
Pale tumeuza pale kwenye 100 tumeuza eka 70 tu, pana 34.
Bado. Sasa
Lakini mbona unakinzana? Alishasema 34, ulisema 34 akakataa akasema 18.
34 ni kule ndio kulipobakia. 34 ni kule. Tumeuza 70, kulikuwa na 104 kule ng'ambo, sio hapa. Na nimeshaipeleka mahakamani.
hapa mna heka ngapi za kwenu?
Hapa pana eka 18 mheshimiwa.
Lakini kuna eneo la Mikina, Edward Mikina.
Sasa Mikina sikaja kupima humo bila ridhaa yetu.
Hapana, kanunua kwa kaka yao heka 18. Leo tu hayupo.
Sasa sikiliza, kwa leo tulikuwa tumekuja kumaliza rahili.
Sawa.
Tutaandaa utaratibu mwingine sawa, ambao tuje sasa tumtafute huyo mkini. Si yupo?
Yupo Mikina.
Yupo?
Mikina yupo.
Sasa huyo hao tusiwasumbue, tukubaliane. Tumekubaliana au tuwaache wana hati. Huyo mkini naye kama ana hati nafunga kesi. Kama hana takuja sasa tukae tupitie kwenye mipaka hiyo ya ile eneo. Lakini hawa mama wamesema mpo wangapi hao?
Kuna Mwaikambo, kuna Priscus, kuna Latifa, kuna mimi, wote hao wana haki na viwanja vitatu vitatu.
Sasa anzeni kujenga, anzeni kujenga sasa.
Haya.